Yote haya nawapa bishara kwamba mtume ayaona. Swalieni mtume. Oho, watuambia hayaona, umeyapata wapi? Nani kakwambia? Alotuambia ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mola alituambia waqul i'malu, fanyani. Kwa Mwenyezi Mungu ataona amali yetu. Usiulize taona vipi, ni Mwenyezi Mungu. Lakini ni Mwenyezi Mungu tu, wa rasuluhu, na mtumi wake ataona. Akiwa haoni, hii aya itakuwa ni makosa. Sasa utakhtari lipi? Fanyani. Fasayarallahu amalakum wa rasuluhu, na mtumi wake ataona amali yenu. Hii ni amali. Toka alasiri kilichofanyika ni amali, na toka magharibi kilichofanyika ni amali, na mpaka sasa kinachofanyika ni amali. Tukiingia katika mantiki, manake ikiwa yale yaliyofanyika ni amali, na Mola ametuambia fanyani amali, yeye Mola ataona na mtumi wake ataona. Hii ni amali. Kwa ajili hiyo natija mtumi aiona, ndio tukanena mtumi aona, sio hao ndio tena wamehutuetea mambo yao, mtumi huona, sijui mtumi hadhiri. Naam, mtumi hadhir, mtumi hadhir. Qad shahida nuraha man nawara Allahu sirra. Hii nuru ya mtumi yaonekana kwa alojaliwa nuru. Wa man lam yajali Allahu lahu nura ma al-asafi shadid. Sasa muona taka hana nuru. Tumuombeni Mwenyezi Mungu atuzidishie nuru, na ambaye hajaipata nuru Mwenyezi Mungu ampe na yeye nuru. Usione sikusikia muhadhara wako wa magharibi ambalo kwamba nalikuwa nautamani sana, lakini nikiingia nimedakwa, nimetukuliwa. Kwanza twende ukale. Sharifu alikuwa ameweza kumpanga mtu wa kunilisha, tukimaliza karibu na magharibi, lakini ulikuwa uko kwenye mitandao. Na nikauliza kwa likizungumzwa nini? Tukaambiwa likizungumzwa mtumi kama mume. Sawa. Hii ni kutuonyesha ikiwa sisi twamzungumza mtumi kama mume, basi tuelewe pia mtumi azungumzwa kama mkulima, azungumzwa kama nakhudha, azungumzwa kama mfanyibiashara. Yani chochote ukitakacho kumzungumza nacho mtumi utakipata. Isije mtumi ni mtumi, tutaje utumi wake. Naam, tutautaja utumi wake, lakini utumi kwa upande wa kazi zake. Tukafahamishwa namna gani mtume alikuwa kama mume, na nafikiri ndio wakapendelea vijana zetu hapa. Basi katika kuwa mtume katajwa katika mume, alikuwa ni mume wa nani? Tutawasali naye. Ikaitwa Mola Rabbi salak bihurma Sayyidatina Khadija, huyu ndiye mke wa kwanza wa mtume ambaye Mola alimtuma Jibril ani, yani haswa, nenda ukanisalimie Khadija na umpe bishara ya nyumba min qasab, ya mbua. Mbua aziwa ameziua siziua, atauliza, haina fujo. Akaja Jibrili kwa mtumi akamwambia, inna rabbaka salam yusallimu alaik, na amsalimia Khadija na akwambia bashir Khadija bibaitin fil janna biqasrin fil janna min qasab la dhiqa fihi wala nasab, halina fujo. Maana kwamba ni nyumba haina fujo, siku ambazo kwamba mtume alikuwa uketizie na Sayyidatina Khadija, Kulikuwa hakuna fujo, alikuwa ni yeye na yeye tu. Ndo angalizinganga wakati kulipotiwa kina Sayyidatina Aisha, kina Sayyidatina Hafsa, kina mpaka zikapatikana zituo ziwili, kikao cha Sayyidatina Aisha na kikao cha wake zake. Likazuka fujo, lakini hatuneni walikuwa ni wake wa fujo abadan. Lalizuka fujo ili ipatikane kujulikana sharia. Hatufai kuwasifu wake za Mtume kuwa walikuwa wanafujo, ni wanadamu, hali ya kibinadamu huwapata. Siku hiyo Mtume alikuwa akiwazungumza masahaba zake, Sayyidatina Khadija kisha kufa, Sayyidatina Zainab kapata chakula, chakula kile akaona mimi nimpeke Mtume, na ilikuwa si siku yake. Kampa mtu, nenda kampeke Mtume. Mtume kizia na maswahaba zake nyumbani kwa Sayyidatina Aisha. Muda Sayyidatina Aisha na baadhi ya wanawake wako kwenye sitara wasikia maneno ya Mtume, darasa tunene, na wanaume maswahaba kitizie kikaya chakula, ya Rasulullah, kisahani kichatoka kwa Zainab, mmoja katika wake zake, Ummul Masakin. Sayyidatina Khadija pale pale aliruka kama mtumbuu. Sayyidatina Aisha kakishika kisahani kile, katawanya zile humo ndani na kisahani kakivunda. Mwaniletea chakula siku yangu, ngoja kia kwako huko. Mtume akasema gharat ummukum, mama wenu kafanya wivu, lakini akamwambia kisahani utakilipa. Sasa utaona lile fujo limeleta sharia, si kwamba ilikuwa ni fujo. Hatungejua kwamba mtu akivunja kisahani cha mtu kwa namna hizo lazima ulipe. Chakula tumekikosa iki umekitawanya, haya gharat ummukum, lakini kisahani cha watu utakilipa. Sayyidatina Khadija hazungumziki sasa, ambao kwamba twalishiriwa hapa, labda tuzungumze dakika saba saba, lakini sisi tumetawasali naye, na kabla yeye tumetawasali na Mtume. Rabbi larbabi mali ghairu Taha wasila, hatuna wasila sisi, wasila si Mungu, Mungu ni Mungu, lakini mtume wetu ni wasila, ni sababu ya sisi kusikilia kwa Mwenyezi Mungu. Walau annahum idh-dhalamu anfusahum, mpaka mwisho wa aya. Lau sisi tutafanya makosa tukadhulumu nafsi zetu, tukakuilia wewe mtumi, sio kwamba si ashakufa, uko hapa, uko. Mola alituambia wa'lamu anna fikum, ndani ya moyo wenu Rasulullah kuna mtumi. Yaarifu dhalika man yaarifu, anajua anajua, asojua aje apige maondro asomeshwe. Wa'lamu anna fikum Rasulullah. Tusimthakilishe tukimwambia hili tukimwambia hili, lau yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anitum, ya Rasulullah taka hiki hiki hiki, mtamchokesha. Tumetawasali naye, hatumuombi yeye, lakini twamuomba Mola kwa wasitati wake. Yeye ndiye mlango, man ata min ghairihi la yadkhulu, ukipita mlango si wa mtumi huingii. Tumetawasal rabbi larbabi mali ghairu Taha wasila. Walbatuli wa pili tumetawasal na nani? Batul. Watabattal ilayhi tabtila. Batul almunqati alijikata Sayyidatuna Fatma akawa kwa Mola wake, akatuwekea mfano mwema wa mwanamke mwema mwenye kumtii Mola wake na mume wake na babake. Tuisomeni tarikh ya Sayyidatina Fatma, naye tumetawasali naye. Wangapi huyo? Wa pili. Wa ummiha, tutawasali na mama yake Sayyidatina Fatma ambaye ni Sayyidatina Khadija. Ummiha dhi ghadat lidini dhillan dhalila. Sayyidatina Khadija alitumikia dini, Akaketi na Mtume, akatumia mali yake yote. Wakati Mtume alipogomewa kwa ufupi, hana ruhusa kupewa chakula huko, akawa Mtume na maswahaba zake hula manyasi, na ndani yake kuna Sayyidatina Khadija alikiwapa watu mapesa, akifanya mudharaba, akafanya ni kazi, faida tutagawanyana, mapesa yake yote yakamalizika, akawa hula nyasi pamoja na Mtume mpaka miili yao ikawa rangi ya kijani. Nani huyo? Sayyidina Khadija. Wangapi? Watatu. Ummi hadhi ghadat lidini dhillan wa Ali. Tutawassalna nani? Sayyidina Ali. Wa Ali. Wa Ali fi ghadin yasqi anil hawdhi jila. Sayyidina Ali pamoja na Mtume watakuwa wakiwapa watu maji, inshallah na sisi tupewe maji. Wangapi? Wanne. Kisha wal Hasan wal Hussein. Haya maneno ya Habib Ahmad al-Mihdhar sahibu al-Ihda Ashariya. Na tutawassal na nani? Sayyidina al-Hasan na Sayyidina al-Hussein. Tumekuwa ngapi hao? Sita. Wal aimma 12. Ongeza na maimamu 12 na sita, wamekuwa ngapi? 18. Hao ndio maimamu wetu sisi. Ikiwa watu wana 12, sisi tuna 18. Tutawasali nao. Hawa wote ni darasa zatakazisomwe. Hapa tumeambiwa, tulioambiwa kwamba tumekuwa tuko nyuma. Kitu gani kilichotuweka nyuma? Si hapa, ni ulimwengu mzima wa Kiislamu ulikuwa uko mbele, na twalishinda kila upande kwa kisilaha. Wazungu wakaona tumeshindwa kwa silaha, hata tupigane nao kifikra, alghazwu alfikri, tupigane nao hawa kwa zita za mawazo na fikra, tuatilie fikra mbaya mbaya. Uislamu ulikuwa uko Spanish, wakamtuma mmoja katika mapadri, ile nenda kawaangalia hawa Waislamu tuwaweza kupambana nao. Akaja ule padri kwa sura za jasusi, karibu na kuingia, akamuona kijana yuwalia, akamuuliza, we mbona walia? Akaambia, mimi nilikuwa ninapanda ile ya kupiga ndege ile au silaha, nimempiga ndege ameanguka. Basi mbona walia, si umempata ndege? Akaambia la, ilikuwa mafrudh sura nalomlenga alikuweko na wapili, ilikuwa waanguke ndege wawili. Sasa mimi nalia, sikuweza kuwaangusha ndege wawili, nimemwangusha mmoja. Ule padri pale pale alirudi, kaambia hawa watu bado hatuyawaweza. Ikiwa mtoto mdogo ni hali hiyo, alia kwamba hakuweza kuangusha ndege wawili, ehe, wazee wao. Sasa lilobaki ni kufanya ibahia, yani kila kitu kiwe ni mubaha. Wakaanza kuwatoa wanawake wawe malaya, wakaanza kufungua mabaya yapatikane matembo na kila kitu kilichokuwa hakifai wakakifanya chafaa. Na upande wa pili wakawa hutukua maarifa yetu, walikuwa mpaka Dimiat, Misri Dimiat, wakakuta Daru Sanaa, nyumba ya kutengezwa sanaa, na wao wakaingia wazungu kujifundisha kutengeza sanaa, mpaka yeo wanayo Daru Sanaa. Hata ile timu ya mpira usikiao Arsenal asili yake ni Daru Sanaa, na utaiona mpaka yeo ina alama ya mzinga, waliitukua kwetu Dar Sanaa, Arsenal. Wakatushinda pamoja na masikitiko, walioghurika na wanawake, walioghurika na matembo, muda wakawa wamekuwa tayari kutupiga. Tusione ni huku tu, ni kila mahala. Wakafanya fanya hata lugha zetu wakawa wataka kuziharibu, lugha zetu hizo wakawa wataka kuziharibu, na wameanza. Na pamoja na masikitiko twaona leo ukimwambia kijana na kutuma nenda kwa shangazi, Aweza kukuuliza shangazi ni nani, lakini ukimwambia nenda kwa anti, pale pale atamjua anti nani. Ni makosa. Si kwamba kule kuyua anti na ni Kiingereza ni makosa, la, kukitumia lugha yako situpe, kile kiweke kwa mahala pake. Hiyo ndio alghazwu alfikri. Ni lazima tutoe nidai, tutoe ulinganifu, tumalize mazungumzo, tutoe ulinganifu. Sisi tuwaona tunayo serikali yetu, naam tunayo. Kuna serikali kubwa na serikali toto ambazo kwamba zinajulikana kwa kaunti au mfano wake. Wale watu twaliweteua sisi, suala twaliwateua kwa ajili ya tupa ya soda au kwa gora ya leso, au tuliwateua wazungumze shida zetu? Sisi tusighurika na tupa za Coca-Cola wala jora ya leso wala shilingi 500. Sisi tumewapeka ni wakilishi wetu. Watoto wetu wamenyang'anywa masomo, hatuwapati. Na tusema wazi hapa, saa tuzipatazo ni saa za kuwadhulumu. Mtoto hafai kudhulumiwa. Al-Imam Ali bin Abi Talib atuambia, sanukhassisu waqtan lilkutubi wa nukhassisu waqtan lillaibi, tutaweka wakati wa vitabu watoto wasome, na tutaweka wakati wa machezo, wa michezo watoto wacheze. Hala naambia watoto wetu wapate wakati wa kucheza. Alfajiri hoyo humpati mpaka magharibi, ati magharibi. Sasa nenda msikitini, kijana hana la kufanya, bakora za mgoja kwa babake, mabati ya mgoja kwa mwalimu. Utamwona ametoka ametukua juzu, mevishwa na lile gandwa guo lile la endao kwa masikitiko kule madrasa, hana budi. Sio Al-Imam Al-Ghazali watakina Gustave Le Bon nani wazungu wale elimu za malezi wametangulia kina Al-Imam Al-Ghazali, wakatuwekea misingi ya malezi mazuri. Mtoto apewe nafasi acheze, mtoto apewe nafasi mahala pazuri, kama haya ambayo kwamba tuyaonayo yako, lakini watoto wetu hawayapati. Sasa nyinyi magavana wetu, sijui maseneta wetu, manani wetu, tukaeni zielezwe shida kama hizi. Hawa watoto ni amana. La takhunu Allaha warasula wa takhunu amanatikum, tusikhini amana, tutakwenda kuulizwa siku ya Kiyama. Sisi tuko pamoja na serikali kuipa amani, na watoto wakipata nafasi za kusoma dini ndio tuwapa amani. Tunataka namna kadha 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 watoto wetu wasomeshwe. Haya hayawi na yasiwe, lakini tumetekeleza wajibu wetu. Allahumma hal ballaghta, Allahumma fashhad. Tusikizwe tusisikizwe, ndio haya tulokiambiwa. Tumekuwa hatuisi chochote, twaonewa, na mara nyingine maonevu yale ni sisi wenyewe. Ni wajibu wetu tuwaambie watu balighu anni walau aya. Hii tutamalizia maneno yetu, balighu anni walau aya. Angalia Mtume sura tupendao, angaliani Mtume sura atupenda kwa maneno matatu tu, balighu anni walau aya. Taklif, tashrif, takhfif. Taklif, Mtume tukalifisha. Balighu, taklif. Anni, nitekelezeani mimi, tumfanye kwa ajili ya Mtume. Tashrif, wewe ukibalighisha wamsharifisha Mtume, wajisharifisha nafsi yako. Hatuwezi ya Rasulullah walau aya. Takhfif, tuna taklif na tashrif na takhfif kwa mtume wetu asharif. Na Mwenyezi Mungu atujalie kheri, Mwenyezi Mungu awabariki, ambao kwamba kiumri ni vijana kwangu, mumetuadhimisha na kututukuza kila kitu. Insha Allah Taala Mwenyezi Mungu ahakikishe kwetu na kwenu iendelee adabu kama hii, na Mwenyezi Mungu amjaze khairi Sharif Alwi. Yeye siku ya kwanza ya mfungo sita, ingawa maulidi ni mwaka mzima, walau anna amilna kulla yawmin li ahmada maulidan qad kana wajib. Mambo haya taka siku zote.
Basi tu munasaba ya mfungo sita yazidi. Mwenyezi Mungu atujalie kheri, Mwenyezi Mungu ampe sahibu yetu, ndugu yetu, na sisi pia atupe umri mwema wa taa, na tuzidi kuweza kumsifu Mtumi kwa maulidi mtindo hunu.